Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo nimekutana na msanii Mzee Sumaku. Tunataka tuzungumze naye machache ama yaliyo mengi juu ya maisha ya msanii ambaye ameweza kufariki, Mzee Pembe ambaye amekwisha kufariki. Sasa tumefanya juhudi za kumpata Mzee Sumaku, hatimaye tumempata tuweze kufahamu machache na yaliyo mengi juu ya maisha ya Mzee Pembe na jumla ya tasnia nzima ya uigizaji. Tukizungumza hapa na Mzee Sumaku. Mzee Sumaku, shikamoo na pole kwa kumpoteza msanii mwenzenu.
Marahaba na asante pia kwa pole hiyo. Lakini niseme tu machache kuhusu Yusuf Kaimu ambaye maarufu anaitwa Mzee Pembe. Pembe mimi nimeanza kufanya naye kazi ya sanaa mwaka 1982. Ni mtu ambaye namfahamu vizuri na anajua uwezo na nguvu alionayo kwenye sanaa ya maigizo. Na uwezo mzuri. Lakini pia Pembe hakuwa kwenye maigizo tu. Pembe ukimweka kwenye ngoma za kienyeji za kiasili ni mchezaji mzuri mno. Kwa hiyo miaka hiyo tunafanya kazi na yeye kwenye mambo ya vibisa vibisa. Ya, najua umuhimu wake, najua uzito wa pengo lake pia.
Mzee Pembe amefahamika zaidi katika vichekesho vyake ama sanaa yake ya kuigiza dhidi ya mwenzake Senga. Senga na Pembe, unaweza kutuambia urafiki wao ulianzaje na ilikuwaje mpaka wakafikia hapo walipofikia na hatimaye kuwa na umoja ambao wao wenyewe wanasema wao ni ndugu?
Ni kwamba Senga alifanya kazi Kaole, lakini pia Pembe alikuwepo Kaole. Pale ndo kilikuwa kiunganishi cha wao kukutana. Ila baadaye wakajikuta wametengeneza urafiki wa karibu sana na wanafanya kazi kwa kushirikiana. Hata kuna baadhi ya kazi zipo kwenye ma CD haya, nilikuwa nawapigia simu, tunaenda kurekodi nao Kigamboni kule, yeye na Senga. Ukiongea na Senga anakuambia Pembe vipi, ukiongea na Pembe anakuambia Senga vipi. Basi inabidi uwachukue wote ufanye nao kazi, maisha yaende. Kwa ni watu ambao wameshibana na wanaelewana. Lakini hata kazi za mikoani, najua sasa hivi Senga atakuwa kwenye mazingira magumu kidogo. Najua kwa sababu alitengeneza pea ya watu wawili. Sasa nahitaji nikae na Senga pia naye nimshauri kitu. Ndio maana walirusha viklipu vile Senga anaongea kwamba mpaka uanze kufa wewe na mimi ndo nife. Vimerushwa sana hivyo.
Tumeviona na wengi wakasema ni kama Senga alikuwa anamtabiria Pembe kwamba atatangulia kufa, but hatimaye ametimia kweli, Pembe amefariki na Senga bado yupo.
Lakini ni mipango ya Mungu, sina maana kwamba au haina maana kwamba Senga alichokisema ndo kamaanisha. Kwa sababu nakumbuka marehemu Jengua, kuna clip yake alipokufa naye ilirushwa sana. Wakati tunatoka makaburini tu naonyeshwa ile clip yake. Aliulizwa swali na mwandishi, alafu akasema, kwa sababu Jengua alikuwa anapenda Yanga, akamwambia yule mwandishi kwamba kati ya kifo na Yanga, amini kifo na Simba, mimi nachagua kifo. Umeelewa?
Alizungumza kwenye hali ya utani.
Kwenye hali ya utani, kwenye jokes zake na hivyo na nini. Lakini in short, kama ni kweli, kama unaikiwa Simba hapa na unaikiwa kifo hapa, huwezi kuchagua huko alikosema yeye. Lakini kwenye ushabiki kuna mambo mengi yanaongeleka. Kwa hiyo hiyo hata Senga aliongea tu kama jokes fulani kufurahisha watu, lakini sio kama alikuwa serious akimaanisha hivyo.
Manake alizungumza kwenye hali ya utani, lakini hatimaye imetokea kweli, kwa maana Pembe hayupo. Hebu tuje sasa upande wako. Pembe umewahi kufanya naye kazi na ulifanya naye kazi kwenye mazingira yepi na ni wapi?
Pembe nilifanya naye kazi mwaka, kama nilivyokuambia, nimefahamiana na Pembe mwaka 1982 kwenye shughuli za sanaa, wakati ule mambo ya kibisa kibisa, yeye akiwa mwigizaji na mchezaji mzuri wa ngoma, na mimi nilikuwa mwigizaji pale, lakini wa ngoma nilikuwa napiga piga tu. Lakini baada ya hapo tukaja tukaachana kwa sababu nilihamia Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi Tume ya Mwafaka. Niliporudi kutoka Zanzibar nilirudishwa na kampuni ya Tanzania Breweries. Pale TBL nikatakiwa nitafute kikundi cha sanaa kwa ajili ya kufanya promotion. Wa kwanza kuwasiliana naye ni Pembe.
Una timu huko? Akaileta pale, nikawa mimi bosi wake sasa. Fanya naye kazi pale pia TBL. Lakini mwisho wa siku tukawa tunamaliza mkataba wa pale, nikazunguka mimi kwenye maisha yangu ya kawaida. Mwisho wa siku tuna chama chetu cha Tanzania Comedian, chama cha uchekeshaji ambacho kinapatikana makao makuu Ndeka Hoteli. Pembe akawa ni mmoja kati ya wanachama wetu. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa wachekeshaji Tanzania, Tanzania Comedian Association. Kwa hiyo namheshimu kama mwanachama wangu. Siku moja nilikuwa nimetamka neno kwamba nilipofikia nahitaji nijiuzuru kwenye hii nafasi nilionayo ili apatikane mkurugenzi mwingine. Pembe ndo alikuwa mtu wa kwanza kunyoosha kidole. Nilipomruhusu aongee, akatamka neno moja tu, ukijiuzuru wewe na mimi hiki chama nakiacha.
Alisema Pembe mwenyewe.
Pembe mwenyewe. Kuongoza wachekeshaji sio kazi ndogo, wewe umemudu. Wa pili akawa Senga, akaniambia anachokisema Pembe na mimi nitafuata. Kwa sababu kuongoza wachekeshaji kuna shida moja tu, kwamba wewe uko serious kama kiongozi, umesimama mbele kwa ajili ya kuzungumza jambo la msingi, afu yeye anataka kuchekesha. Sasa kuwatuliza saa zote. Comedian yoyote yuko hivyo duniani, kwamba mnaweza mkaenda hata mahakamani akafanya kituko chochote kile. Sasa Pembe akaniambia ukiondoka wewe kwenye ngazi hii na sisi tunaacha hapa.
Kuna kasumba moja ambayo wengi wanakosoa ninyi waigizaji na tasnia nzima ya sanaa, mnapenda kujitokeza pale ambapo mwenzenu labda ametoweka, kwa maana amefariki, lakini anapopata matatizo mengine ya kifamilia ambayo kwa namna moja au nyingine inahitaji usaidizi, huwa mnajiweka mbali. Lakini ikitokea mtu amefariki, basi wasanii wengi wanapenda kwenda kuhudhuria kwenye msiba na mazishi, lakini inapotokea shida binafsi wengi wanajitenga. Hiyo ni kwa nini? Nani kweli ama watu wanajaribu kutengeneza maneno ama kuna ukweli katika kauli hiyo?
Labda niseme kwenye hilo kwamba kuna msanii mmoja wa Tanzania Comedian anaitwa Defender. Alifariki, alifia Muhimbili, lakini Tanzania Comedian ndio iliyesimama kwenye kumuuguza, ndio iliyosimama kwenye kumzika, ndio iliyosimama kwenye 40. Yaani chama chetu hiki cha wachekeshaji ndio kilisimama kila sehemu. Pia kuna msanii mwingine alifariki Mwananyamala hospitali, mchekeshaji. Tumeuguza sisi, kila kitu tumefanya. Sasa kuna machache watu hawayajui, lakini mtu kama kitu ukijua usiongee.
Ndio.
Turudi kwa marehemu Matata. Nimeenda kulipa hela mimi kama mwenyekiti wa chama ili akatwe vidole, hela ya chama hiyo. Tumesimamia msiba, nimeliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani ili tuzike kwa wakati, wakatuongoza kwenye msafara. Lakini kama hiyo haitoshi, tukamwambia kwamba msiba ni ghafla, 40 tuachieni. Nimefanya mimi, nimepata kitu kizuri sana kutoka Muhimbili alipofia marehemu Matata. Waliniletea mchele kilo 100 kwa ajili ya 40. Mheshimiwa Idi Ezani alitupa mchele kilo 100 pia. Lakini vyote hivyo tulikuwa tunavipambania sisi. Akaniletea maji katoni 30. Sasa mtu akisema kwamba hatushirikiani inakuwa sio kweli. Tulisema hivi, yoyote kama kuna mtu anamdai marehemu, taratibu, Pembe ni Muislamu, taratibu za maziko zinavyokuwa zinakuwaga hivi: kabla ya mwili kupelekwa makaburini, kuna matangazo yanatoka kama kuna mtu anadaiwa ama anadai familia hii hapa. Hajajitokeza mtu hata mmoja mpaka sasa,
Hajajitokeza hata mtu mmoja.
bado.
Kwa maana hiyo hakuna chochote ambacho marehemu Pembe alikuwa anadaiwa na watu
Na kama kipo, wakija tutapambana nacho, tutawapa.
ili kulinda brandi ya mzee Pembe.
Na sio brandi tu, na kumlinda akae salama huko alipo pia.
Una neno gani la kuzungumza kwa wasanii ambao wanachipukia hivi sasa, lakini tukiangalia kwa mzee Pembe ambaye umezungumza awali, umesema umekutana naye kuanzia mwaka 1982 akiwa kwenye tasnia nzima ya kuigiza na mpaka anafariki bado akiwa ngangari kwelikweli kwenye swala lake la kuigiza na anatoa maudhui mazuri sana kwa jamii. Kuna ujumbe gani kwa vizazi vya sasa ambao wanaichipukia leo wanaigiza, utakuta kesho brand yao zimeshuka, kesho kutwa wanainuka wengine, lakini wanashindwa kutunza ile brand ambayo wanaipata kwenye kuhakikisha kwamba wanatoa kitu kilicho bora?
Hiki ni kijiti. Leo Pembe hayupo, Matata hayupo, Majuto hayupo, Kanumba hayupo. Sawa eh? Sasa hiki kijiti, kama ushauri wangu tu kwa hawa vijana wanaochipukia, unapopokea hichi kijiti basi tengeneza nidhamu. Heshimu kwanza kwamba hii ni kazi, na kwa nini hii ni kazi, kwamba ndo kazi yako unayoifanya alafu umeichagua. Lakini still kwamba tunaye waziri ambaye umeteuliwa na rais, ndio ujue hii kazi inatambulika. Kwa hiyo nidhamu yako kwenye kazi ndio itakoweka kwenye nafasi nzuri. Pembe toka 82 mpaka leo, nikikwambia mpaka anakufa, sijawahi kumshuhudia Pembe akigombana na mtu. Sehemu zote nilopita naye kwenye kazi ni nidhamu. Pembe sijawahi.
Haja kugombana na mtu mzee Pembe
Nina
zaidi ya vile vituko vya yeye na Senga.
zaidi ya yale tu kugombana kwenye michezo sawa, lakini Pembe kama Pembe sijawahi. Kwanza anapenda utani. Kuna wakati huwa ananitumiaga message kuniambia tu kwamba mimi jina langu naitwa Habibu Mrisho, kiachilia mbali la Sumaku. Habibu, na mimi namtumia Yusufu, afu anacheka. Yaani kutaka tu watu wajue kwamba mimi naitwa nani na yeye anaitwa nani, haya majina mengine ya AKA. Kwa hiyo nawashauri vijana wanaochipukia kwenye sanaa waipende kwanza kazi yao, waheshimu jamii na usilete mbwembwe kwenye jamii, kwa sababu kuu moja. Mimi nafanya sanaa kwa sababu ya jamii, naonekana kwenye television, nasikika kwenye sauti ya redio. Sasa anaweza akapita mtu akakuita, Sumaku samani, naomba tupige picha. Usimletee mbwembwe, piga naye picha, ndo fans wako huyo. Naomba nikusalimie, usijivune kwake. Ungekuwa utaki usingefanya hiyo. Lakini kama unaamua kufanya, ina maana kwamba unafanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo kwa vijana wanaochipukia. Penda kazi, wapende washabiki wako.
Kwa kumalizia, labda kwenye familia ya mzee Pembe, ya mchekeshaji Pembe na msanii Pembe, labda kuna mtoto labda kati ya watoto wake ambao aliwapata akiwa hai, yamkini labda anafuata kipaji cha baba yake. Nyinyi kama wasanii mmeona labda muweze kumshika mkono ili kumnyanyua ili afikie hatua kama ambavyo baba yake aliweza kufikia.
Mtoto wake ambaye anamiliki simu kipindi chote cha msiba wa kiume, niliongea naye kwenye simu, akaniambia kwamba baba, mimi nina hamu sana ya kufanya kazi kama ya baba. Lakini pia nikamwambia kwamba kukusapoti naweza, na ukweli naweza. Yes. Na kama mwingine atajitokeza basi tutafanya hivyo.
Manake amejitokeza mtoto mmoja kati ya watoto wake wote ambao wanatamani kufuata kazi ya baba yake.
Yeah.
Ninyi wasanii mko tayari kumshika mkono na kumuongoza.
Yaani hilo sio tatizo kwetu, wala sio kesi kubwa kwetu, kwamba tukae hapa tufanye kazi hivyo, maisha yanaenda.
Neno la mwisho ambalo nataka kumshauri msanii mwenza Senga ambaye ameondokewa na pacha wake Pembe, una jambo gani labda ungetamani kumwambia ambalo la kumtia moyo, la kumpa nguvu kwenye kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na rafiki yake ambaye alikuwa akifanya naye kazi bega kwa bega?
Labda Senga nimwambie tu kitu kimoja kwamba wasanii bado wapo, yeye yupo na wasanii wengine wapo, anaweza akapata mtu mwingine akafanya naye kazi, ila neno langu la mwisho kwake kwamba Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Kwa hiyo mwendo utaupata tu kutembea nao. Hivyo yani.
Shukrani sana mzee Sumaku.
Nashukuru pia.